Simu.
Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe,
Nguvu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uliwaficha wenye hekima na maarifa ukafunulia watoto wachanga. Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya masaa haya, asante kwa ajili ya muda huu Yesu. Orikasayaribosika, wewe ni tumaini letu katikati ya maisha yetu, wewe ni msaada wetu Mungu katikati ya maisha yetu. Karibu we msaada wakati wa neno. Amani ya Kristo ikatawale, amani ya Mungu ichukue nafasi. Mungu wa amani, ninakuita kwenye kusanyiko hili. Mungu wa amani, ninakuita kwenye kusanyiko hili, ukaseme na mama huyu, ukaseme na baba huyu, ukaseme na kila mmoja mwenye mwili, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Chapia Yesu makofi. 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 Yesu juu. Yesu juu. Juu. Yesu juu. Juu. Yesu juu. Juu. Yesu juu. Juu. Shetani apigwe asipigwe? Apigwe. Wachawi wapigwe. Mapepo wapigwe kwa jina la Yesu. Chukua nafasi ukae. Naomba nipate utulivu. Ni wakati wa chakula, ni wakati wa chakula. Sikia nikwambie, ni wakati wa chakula, ni wakati wa neno la uzima, wakati wa neno la uzima. Tunahitaji kuishwa, tunahitaji kushibishwa. Sikia mama, dada, kaka, ninakualika kwenye kipindi cha neno la uzima. Tunahitaji kushibishwa na Roho Mtakatifu. Yo, asante Mungu kwa neema yako na upendo wako. Nimruhusu mama mchungaji atoe neno, atamke neno kwa ajili ya ibada ya neno. Amen.
Amen. Acha niombe, funika tu macho yako kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Mungu wetu mtakatifu wa watakatifu, ketie mahali pa juu palipoinuka sana. Tuna kila sababu Baba ya kuweza kushukuru kwa wakati huu ambao umekubalika mbele zako. Tazama, kundi hili liko tayari kwa ajili yako, e Mungu, na kila mmoja unamjua vile ambavyo ulivyo, na kila mmoja ambavyo alivyojiweka kwako wamtambua, e Mungu aliyomo ndani ya kundi lako unamjua, na ambaye unataka kumkushanya ili awemo ndani ya nyumba yako unamjua, na ambaye Bwana umemwekea kisogo walimtambua. Ombi langu Baba ni kuweza kumrejesha kwenye kundi lako. Ombi langu Baba ni kuweza kumsimamisha Mmoja baada ya mwingine, ili Baba haweze kusimama kwenye njia zako. Neno lako Baba liweze kutimia ndani ya kila nafsi, ili mmoja asipotee Jehova liye, bali Baba aweze kurithi uzima wa milele katika neno la leo. Bwana liweze kumsimamisha mmoja baada ya mwingine na kumweza kumrejesha kwenye kundi lako, Mungu wa Yakobo. Hakika nguvu yako na uwezo wa kifalme uweze kusimama. Karabo, wewe ni Mungu na wewe ni mfalme. Namwinua mbele zako mtumishi wako. Hakika Mungu wa Yakobo utamtumia kama chombo tu, lakini neno lako Baba liweze kutoka kwako ili liweze kufika mahali ambapo Bwana unataka liweze kufika, katika jina la Yesu, amen.
Pigie makofi mama. Tumpigie makofi mama yetu. Amen. Basi ni wakati mzuri tunaenda kujifunza neno la Mungu, neno lisilogoshiwa. Neno la Mungu lisilogoshiwa. Tunaenda kujifunza maneno ya Mungu matakatifu. Tunaenda kujifunza maneno ya Mungu matakatifu. Kama ni mwandishi, una daftari, una kalamu, basi wacha nikupe somo ambalo Mungu amenipea uweze kusema na wewe. Andika kusudi la Mungu kwa watu wake. Kusudi la Mungu kwa watu wake. Kusudi la Mungu kwa watu wake. Lipo kusudi. Unajua Mungu mpaka ameamua kuniumba mimi, ameamua kukuumba wewe. Ndani yake ya uumbaji kuna kusudi. Ndani ya uumbaji wa Mungu kuna kusudi. Lipo kusudi. Na nikwambie mwana wa Mungu, uko mahali hapa katika ibada leo ni kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa kusudi. Hebu naomba unisomee kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 29. Yeremia sura ya 29, lakini pia utanianzia mstari ule wa 11 hadi 14.
Yeremia sura 9.
Yeremia 29 11 na 14.
Biblia inasema, maana nayajua mawazo
Maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Mungu wa mbinguni,
ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
ni mawazo ya amani,
wala si mabaya,
wala sio mabaya,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
za mwisho. 12.
12, nenda.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba, nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza.
Nanyi mtanitafuta
Na ninyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
nitaonekana kwenu, asema Mungu.
Nami nitarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya, nanyi mtawatoa katika mataifa yote na katika mahali pote
Nami nitarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya, nami nitawatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana.
nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapa naliwafanya mchukuliwe mateka.
Nami nitawaleta tena mpaka mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya kuchukuliwa mateka.
Imeisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu. Sikiliza, lipo kusudi kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani, sikiliza, hana makusudi mazuri. Anaweza kuwa na kauli nzuri, anaweza kuwa na maneno mazuri, yamerembeka vizuri, yana utamu ndani yake, lakini sikiliza, hayana makusudi mazuri ndani yako wewe. Utanifahamu, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Halo, halo.
Hello. Hello.
Sikiliza, shetani hana makusudi mazuri yako wewe, hana mawazo mazuri yako wewe. Hata kama atakuimbia nyimbo nzuri, hata kama atakueleza maelezo mazuri, lakini sikiliza, ndani yake mna kifo, ndani yake mna mauti, ndani yake mna kuharibikiwa. Hana makusudi mazuri, hana mawazo mazuri. Mungu wa mbinguni ananiambia kwamba mawazo anayoniwazia mimi ni mawazo ya amani. Hata kama kuna mawazo mengine mabaya, lakini bado Mungu huyu wa mbinguni, Mungu wa Kainga, Mungu wa madhabahu hii, mawazo alionayo ni mawazo ya amani.
Amina. Amen.
Mawazo ya amani. Sikiliza, sikiliza, Mungu kwa nini anaongea habari ya mawazo ya amani? Kwa nini? Kwamba unajua kwamba kama una amani, hata kama una fedha nyingi, hata kama wewe ni mzuri, hata kama wewe ni mrembo, lakini kama una amani kweli, sikiliza, mawazo anayoniwazia mimi ni mawazo ya amani. Sikiliza, nikwambie, unaweza kupita kwenye changamoto, unapita kwenye mikaango, wanakukaanga kama ni chapati, wanakugeuza geuza, lakini bado kusudi la Mungu, mawazo ya Mungu hakuna kuyapinga. Sikiliza nikwambie, nasema tena, mawazo ya Mungu, kama Mungu ametia mkono, sikiliza, hakuna kupinga.
Amina.
Hata yatokee majini, yatokee mapepo, itokee mizimu imesimama ina mapembe 20, sikiliza, hakuna kubadilisha, hakuna, hayupo, hayupo, hayupo.
Amina.
Yes.
Utaumwa, utagaragara, utalala, utainuka tena.
Ndio.
Amina.
Mia si kwamba waliokoka hawaumwi, wanaumwa, wanapitia changamoto, wanagaragazwa, wanageuka kama chapati iliyoiva upande upande kuna upande.
Wanaumwa.
Yaani sikiliza, wewe garagara, wewe mwambie kama ni garagaze tu, lakini ahadi ya Mungu itatimia.
Itatimia. Amina.
Sasa una shida gani wewe? Unawasikia nini? Sikiliza, soma.
Sura ngapi?
Hiyo hiyo Mwanzo hiyo 11.
Anasema
11. 29:11.
kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
Sikiliza, inawezekana pengine hujui mawazo alionayo Mungu kwako wewe. Na wakati mwingine, sikiliza wapendwa, unajua watu wengi hatuelewi, hatufahamu nini mawazo ya Mungu kwetu sisi. Unakuta pengine mtu anaamua kumwacha Yesu, Anaamua kuacha imani, lakini kwa sababu hajajua mawazo ya Mungu yakoje, anaenda kujiuza, anaenda kufanya matambiko ili kwamba apate kibali. Sikiliza nikwambie leo, nasema tena na leo, mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani.
Leo.
Sikiliza, siku zote za maisha ya mwanadamu mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani.
Ndio.
Hata kama hujapata, lakini kesho
Utapata. Amina.
itafika tu. Sikiliza, itafika tu, itafika tu, itafika tu.
Amina. Amina.
Hata kama kuna majini, yale majini meusi meusi kuzidi mimi, yale yanakanyaga mbele yale, sikiliza, ni kitu gani yale? Kwani wale yale ni kufyeka tu.
Si kitu. Ndio.
Mungu akitamka kwamba utabarikiwa, hata kama sio leo, kesho ipo.
Utabarikiwa tu kesho. Amina. Amina.
Sasa kwa nini wewe, kwa nini kwamba uhangaike? Oh, naona sijaona, naona nimeomba sana, naona sasa bora sasa. Unajua wakati mwingine mimi, jamani, mimi ni mshamba mimi. Mimi mshamba mimi. Sasa sielewi kama hao wenzangu wenyewe ni wana maarifa zaidi. Wenyewe ni wa mjini, labda ni wa mjini.
Bora uwe mshamba.
Mungu anasaidiwa?
Hasaidiwi.
Mungu anasaidiwa?
Asaidiwe.
Hasaidiwi. Anajitosheleza.
Eti wanakwaya. Mungu anasaidiwa?
Hasaidiwi.
Asaidiwe.
Yeye
Kama yupo ambaye mwenye majibu ya kusaidiwa, naomba aniambie.
hatuwezi kujiongeza hata.
Inawezekana labda pengine mimi nahubiri, nasema hivi huyu mzee naye hajui mzee huyu. Kwa wewe unajua kama sisi tunafanya mambo wakati wewe. Hebu niambie, Mungu anasaidiwa?
Hasaidiwi. Hatuwezi hata kujiongeza hata nywele. Hatuwezi. Hasaidiwi.
Sasa mbona wakati mwingine mnamsaidia Mungu? Wakati mwingine mbona mnamsaidia Mungu? Mbona mnamsaidiaga Mungu?
Eti.
Ni ukengeufu.
Allah.
Mawazo ya mwanadamu sio ya
Amina kubwa.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sikiliza. Niambie wanangu, Mungu asaidiwaje?
Amina.
Biblia inasema kwamba mawazo anayotuwazia sisi ni mema.
Ni mema. Amina.
Ni mema siku zote za maisha yako wewe. Hata kama imefika saa 6, imefika saa 9, lakini bado neno liko pale pale.
Litatimia.
Halijaondoka na halitaondoka.
Amina.
Labda uondoe wewe. Labda uondoe wewe.
Amina.
Labda uondoe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shetani kazi yake ni kutia nini uzito, ni kuweka uzito kwamba lile jambo ambalo Mungu amelitamka lisitimie.
Ndio.
Anataka sifa na yeye. Anataka sifa. Jamani, hizi saa hazina akili hizi. Hizi saa hazina akili. Kama ukiangalia hamna kitu hapa. Na mimi nataka niende kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unampenda mzee?
Amina.
Mzee Robert tunampenda jamani. Mimi nakupenda sana. Kweli ya Mungu sana, nasema kweli mimi kwenye madhabahu ya Mungu. Hata kama nitakwambia neno kali la kuumiza, lakini nakupenda mimi.
Amina. Amina, huyo ni Mungu.
Nakupenda.
Amina. Sisi tunakupenda pia.
Ndio wasichana nakupenda sana. Kweli ya Mungu sana sema.
Amina. Nakupenda baba. Nakupenda kutoka moyoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Basi naomba nisomee Yeremia hiyo hiyo 33. Naomba nisomee Yeremia 33 33:6 hadi 11. Uangalie mawazo ya Mungu kwenye maisha yetu sisi yakoje. Unajua, tunapojifunza neno tunapata uthibitisho wa kile ambacho Mungu amekisema kwenye maisha yetu sisi.
Amen.
Na lengo la kuja kwenye ibada kama hivi, Tunakuja kujifunza, tunakuja kusikiliza neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu lina nguvu.
Amina.
Neno la Mungu linauisha.
Amen.
Wakati mwingine Biblia kitabu cha Isaya inasema kwamba Mungu huwa anabatilisha mashauri ya mataifa.
Amina.
Wanaweza kusema kwamba wewe hautolewa, wanaweza kusema kwamba wewe hutozaa, watasema kwamba wewe hutofanikiwa, lakini Mungu kwa sababu mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, anayapatilisha.
Ndio.
Amina.
Linasimama lile kusudi la Mungu.
La Mungu.
Ndio.
Amina.
Tie moyo tu mwanangu, sikiliza, usife moyo,
Amina.
iko neema ya Mungu.
Amen.
Yeremia 33:6
33:6 imeandikwa,
anasemaje?
tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya,
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafungulia wingi wa nini?
nami nitawafunulia wingi wa
Wa amani na kweli.
amani na kweli.
Maana huwezi kusikiliza neno likaingia kama huna amani.
Ndio.
Ikiwa amani imetoweka, ikiwa umevurugwa, sikiliza, hata kama aje mzungu anahubiri kizungu, anahubiri Kiswahili kama mimi, lakini kama amani ya Mungu haipo ndani yako,
Ndio. Hakuna kitu.
Hamna kitu.
hakuna kitu.
Amina. Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Huwezi kubarikiwa. Yaani hivyo ndivyo ilivyo. Twende.
Anasema, nami nitawarudishia wafungwa
Anasemaje? Nitawarudishia wafungwa wenu wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza.
wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na kuwajenga kama kwanza.
Kumbe kuna mambo mengine unakuta kwamba mbona yuko hivi huyo mtu huyu, kumbe kashaharibiwa, kashachezewa, halafu amevalishwa sura ya kwake, lakini yupo duniani anatembea tu, anatembea, yupo sokoni, yupo kwenye biashara, yupo kwenye kulima, lakini kafanya nini?
Kahamishwa.
Kabadilishwa.
Ndio.
Na kuna wengine hata wakipita njiani, hata ile ps, ps, hamna. Kama kwenda wapi hapo? Kama kwenda wapi hapo? Kama kwenda wapi hapo?
Amehamishwa.
Kamehamishwa. Kamefunikwa. Sasa kwa nini nasema kwamba nitawarudishia? Ina maana kwamba kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha yetu sisi. Sikiliza, watu wanaibiwa.
Amina. Ndio.
Anatembea kabisa, tunaamua tunasalimiana, Bwana sifiwe, amina, za siku nyingi, kumbe yuko mwituni.
Ndio.
Kahifadhiwa huko. Ikifika usiku yuko kwenye matuta matuta tu, anaamka kachoka, anasema yeah, yeah, yeah. Kumbe kachapa matuta 200 kidogo kondeni. Mungu anasema kwamba nitawarudishia wafungwa waliofungwa, nitarudisha amani ya kweli, sio uongo.
Amina.
Kama hamna shida tu, usijali. Yaani unajua Mungu bwana, Mungu mimi nampenda sana Mungu.
Amina.
Yaani kama ni kwenye kweli tu, yaani paseme kweli tu, kama Bwana hakuna amani hapo, Bwana hakuna lolote hasa.
Ndio.
Hakuna haja ya kupaka mafuta kwamba pakize pakize tu. Ndio maana Biblia inasema wakati mwingine inasema kwamba afunikaye kosa utafuta kufanya nini?
Kupendwa.
Kupendwa.
Amina.
Sasa wewe ukifunika kosa unamsaidia huyu au unamuua?
Unamuua.
Unaua kabisa, unachinja sana na kwenye maziko huendi.
Ndio.
Huendi. Huendi. Lakini Mungu anasema kwamba nitawarudishia amani. Tena sio kwamba amani nusu nusu, hapana. Amani ya kweli, si ndio?
Ndio.
Amani ya kweli. Kuna amani zingine ni bandia, mpendwa, sikiliza. Unaweza kutumia akili zako mwenyewe, eti watumia amani, eti watafuta uponyaji, eti watafuta muujiza. Sikiliza, huo utapeperuka, utaisha.
Ndio. Amina.
Utaisha huo. Na Mungu atusaidie sana Mungu.
Amina.
Kuna wengine wanaweza kutumia muujiza ukasema kwamba yani hamna shida.
Alafu ukapata muujiza ukakutimba.
Ndio.
Si bandia? Si bandia?
Ndio, swali. Ndio.
Unakuweka sawa. Unasema do, bora ni bora, ni bora. Sasa ningetulia, nikavumilia tu.
Nisubiri muujiza wa Mungu.
Ewa. Lakini hii kopi.
Inasumbua.
Malizia.
Mstari wa 8.
Iko sasa.
Sio? 8.
Nenda.
Nami nitawasafisha na uovu wao wote, wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nawasamehe maovu yao yote ambayo kwa hayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu.
Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nawasamehe maovu yao yote ambao kwa hayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu mimi.
Mstari wa 9.
9, nenda.
Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha
Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa, ndio, na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya mema yote nitakaowatendea, nao wataogopa, watasema kweli ni Mungu huyu.
na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya mema yote niwatendeao, nao wataogopa na kutetemeka
Amina.
kwa sababu ya mema yote na amani nitakapoupatia mji huu,
Kwa sababu ya mema yote na amani nitakaopatia mji huu.
Amina.
Tamani kupata amani ya Kristo Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Unajua wapendwa, mimi kuna kipindi nilipitia kwa changamoto mimi. Hiyo changamoto yani kutoka kama ndogo, lakini ni kubwa sana.
Mm.
Na imenitesa sana. Imenisumbua sana. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi nilikuwa kwenye akili yangu kwamba yani nikikaa bila kazi basi bwana si mchezo yani.
Mm.
Si mchezo kweli. Na ninaposema si mchezo, lakini hii unaona kama ni ya kawaida, lakini imenitesa sana mimi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mke wangu anajua, mke wangu anajua.
Mm.
Ni shahidi. Anajua. Lakini nikasema kwamba Mungu, sasa haya maisha nataka nifanye. Hata mzee anajua, mzee Malaika anajua. Anajua mzee na mzee anajua.
Mm.
Anajua sana. Lakini ikafika sehemu nikasema Mungu, sasa haya maisha sawa, wakati mwingine ni vizuri tu. Yaani mimi sasa hivi kwa mbaya ni pepo, sasa ni pepo kabisa, ni pepo. Hata kama nina pesa ndani. Nikosa kazi tu basi, biashara imeisha. Pesa ninazo ndani lakini. Pesa zipo ndani. Lakini nikosa kazi. Kesi. Mambo hayaendi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini baadaye nikasema kwamba hivi hii hali hii inataka sehemu mbaya hii. Bwana Mungu, naomba unipe amani ya kweli.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kweli nilipomwomba Mungu, Mungu anisaidia. Mpaka sasa hivi hata haipo tena.
Mm.
Kweli ya Mungu sasa haipo tena.
Amina.
Kabisa kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Ni jambo dogo tu, kama ni jambo dogo, lakini mimi kwangu mimi, lakini
Mm. Ni kweli.
Ilikuwa zito.
limenitesa sana.
Ni kweli.
Limenisumbua sana. Sasa anaposema habari ya amani ya kweli, kumbe kuna amani ambazo sio za kweli.
Ndio.
Unaweza kusema ni amani, lakini sio amani ya kweli.
Ni ya muda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu anaposema kwamba watu wangu hawa wameponywa majeraha yao kwa juujuu, ina maana ndani yake kuna mwozo.
Ndio.
Yaani watembee tutakuona kama yule mzee Robert yule, lakini mzee mwenyewe hata yuko wapi? Hata hayupo saa. Salama mzee, salama, hata hayupo hapa.
Mm.
Lakini tunamuona kitu.
Ndio.
Tunamuona kabisa, tunamuona huyo hapa. Lakini yuko wapi?
Hayupo.
Kaibiwa.
Hayupo. Mm.
Salama.
Nimekusikia. Sasa hata tukiaje hajaitikia, lakini anaanza, yaani si anaona kama kashaitikia sijui labda kumbe hata hamna. Hajaitikia. Nini ukiuliza amani haipo.
Haipo.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kanisa la Mungu, sikiliza wapenda, ili tumuone Yesu, ili twende mbinguni, lazima tuwe na amani timilifu ya Kristo Yesu.
Mm.
Amina.
Amina.
Uamini usiamini, ndivyo ilivyo.
Ndio.
Hata mtu ajitengenezea njia. Biblia inasema kwamba wamejitengenezea njia, yaani kuonekana kwamba yani anatengeneza mazingira kwamba kusababisha kama amani iwepo, lakini kama si amani ya Kristo, mpendwa sikiliza, nasema kweli kwenye hii madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu haina. Kama mtatengeneza muujiza wa tofauti na madhabahu hii, hautokaa.
Ndio.
Mtachukia, mtakubali,
Kweli ndo huo.
Mm.
ndivyo ilivyo. Lakini
Mm.
Amina.
yaani kabisa kabisa hivyo, na nasema niko kwenye madhabahu hii, kama ukisema kwamba tengeneza, fanya, lakini kama sio muujiza madhabahu hii, utaniambia tutakutana, japo sio hapa, lakini hata mbinguni huko huko. Huko huko, huko huko. Huko huko. Tutaambizana tu. Mbea mzee kweli ulisema kweli bwana mzee, ulisema kweli. Huko huko. Tukibahatika lakini ukutana huko. Na kina Elia huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu nimalizie na sio nimalize, sijui naona sema nimalize tu basi.
Endelea baba.
Inatosha, inaona inatosha. Basi ngoja nimalizie kitabu kimoja. Navyo vingi lakini Saa ngapi sasa hivi?
Saa 6:35.
Basi wacha nimalizie hivi vitabu viwili tu vinatosha tu. Kitabu kimoja ni Isaya 54 12 15 na Isaya 61 kuanzia 1. Unaweza kuandika tu. Nataka vitusaidie. Nataka tutambue nini mapenzi ya Mungu. Nini kusudi la Mungu kwetu sisi.
Ndio.
Maana inawezekana, unajua wakati mwingine kwa nini mtu anafika sehemu anaona kama bora
54 ngapi? 54 ngapi?
Isaya.
Wewe 54 12 15 52 54 12 mpaka 15.
54.
Ukiona mtu kanisani anaenda kinyume na Mungu, hana amani ya Kristo huyo.
Ndio.
Niseme tu ukweli mimi.
Ndio.
Niseme tu hivyo mimi. Haleluya, haleluya.
Amina.
Amen.
Lakini muwe na amani lakini. Sio wewe lakini.
Amina.
Mimi nasema kanisa la Bikani, lakini sio wewe.
Mungu atupe amani.
Aha, twende.
Anasema, nami nitaifanya minara yako
Anasemaje? Nami nitaifanya minara yako ya akiki na nyekundu,
ya akiki na nyekundu na nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe
na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe ya kupendezayo.
yapendezayo.
Yes, sawa. Aha.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Amina.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa.
Na mbali
kwa maana hutaogopa na mbali na hofu,
na mbali na.
Na mbali na hofu, kwa maana
kwa maana haitakukaribia.
haitakukaribia.
Amina.
15.
15 malizia.
Tazama, yamkini watakusanyika, watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Tazama, yamkini watakusanyika, watakusanyana, lakini sio shauri langu mimi.
Watu wote watakaokusanyika,
Watu wote watakaokusanyika,
watakaokusanya juu yako wataanguka kwa ajili yako.
sawa, wataanguka kwa ajili yako.
Tazama,
Tazama sasa,
nimemuumba mhuzuri, nimeumba mhunzi,
muhunzi, sijasoma lakini muhunzi, muhunzi
nimeumba mhunzi
ndio afukutaye moto, sawa, wa mkaa,
avutaye moto wa mkaa kutoka silaha kwa kazi yake,
hutoa silaha kwa ajili ya kazi yake, ndio
kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
ili aharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini aandae mharibu? Unajua Mungu kwa nini akasema kwamba mawazo alionayo kwetu sisi ni mawazo ya amani? Sasa haya mawazo, sikiliza, Mungu anapotamka neno, jua kama itatimia tu, lakini shetani pia naye huwa anakuja anafanya kama kufuatilia kile ambacho kimetamkwa juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, kitatimia.
Ndio.
Lakini Mungu anasema kwamba ameandaa kwa ajili ya kuharibu kile kinachooteshwa. Walisema kama utazaa, utazaa wewe. Walisema kama hutoolewa, unaolewa. Walisema kwamba hutooa, unaoa.
Amina.
Walisema kwamba si utomiliki, unamiliki.
Amina. Amina.
Yaani Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya ndiyo mawazo ya Mungu ambayo atuwazia sisi wanadamu, wanadamu wote chini ya jua.
Ndio.
Mungu anatuwazia mawazo mema katika maisha yetu.
Mema. Amina. Amen.
Isaya 60 inasemaje?
Amina.
Sawa.
Naenda kumalizia 61.
Sawa. Ngapi?
61.
Anasema kwamba
Ya.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu.
niwahubiri wanyenyekevu habari njema,
Kama wewe leo umetulia unasikiliza neno la Mungu, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
habari njema.
Maana kuna habari mbaya zimehubiriwa kwenye maisha yetu. Kuna mambo mengi tumesikia kwamba wewe hutofaulu, wewe hutoendelea mbele, hutapiga hatua, hata kupenda nani. Hizo ni habari.
Baya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hizo ni habari mbaya kabisa kabisa. Hata mtu akisikia na anavunjika moyo anasema kwamba kwani mimi nikoje? Labda nina sura nene labda kwenye mwili wangu. Akiangalia ni sura moja tu. Lakini kuna vitu vimeoteshwa kwake yeye na vinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vinafanya kazi.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Waliovunjika moyo
kuwatangazia mateka uhuru wao,
watangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu amenipa neno hili ishie kanisa.
Amina. Amina.
Sikia, Mungu yupo na anafanya kazi muda wote, na mawazo yake ni mawazo mema kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio. Amina.
Sikia, usife moyo, ipo nguvu ya Mungu itakupeleka kwenye nafasi yako.
Amina.
Hata kama nafasi yako imefunikwa funikwa, unatembea unaitafuta, unaitafuta, unatafuta kwamba labda ni hapa.
Amina.
Sikiliza, wana wa Israeli wakati wametoka katika nchi ya utumwa Misri kule, ilifika sehemu wakakaa. Biblia inasema kwamba wakatafuta njia ya kutokea hawaioni. Shetani anazuia. Sikia, kwenda sikia. Kazi ya shetani ni kuzuia.
Ndio.
Baraka zishaamriwa zije, shetani kazi yake ni kuzuia. Kumbuka wana wa Israeli wanazunguka, wanazunguka, wanatafuta tupitie wapi, kumbe njia imefungwa. Mpaka Mungu aliposema kwamba sasa geukeni upande wa kulia, na njia ikatokea na wakapita. Sikiliza, inawezekana pengine umezunguka muda mwingi sana, mimi sijui na hujawahi kuniambia.
Umezunguka sana, umeumia sana, umewaza sana, umeteswa sana, na kuna mengine wakati mwingine hata mchungaji wako hujamwambia kumwambia, hujamwambia. Na unateswa kikweli kweli, unabinywa hata vizuri vizuri. Na hujawahi kusema. Sikiliza, yuko Mungu anayerekebisha mazingira. Yuko Mungu mponyaji kwenye madhabahu hii. Sikia, chukua hatua imani, atakuponya, atakufungua, atakuinua. Hata kama wanapinga, hata kama wanazuia, wachawi wanazuia, mapepo yanazuia, mizimu ya ukoo kwenu inazuia kwamba huyu hamna kutoka, hamna kuolewa, hamna kufanikiwa. Sikiliza, utafanikiwa. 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 Amini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usimame. Nimemaliza mimi tayari. Nimemaliza.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Ahadi ya Mungu lazima itimie kwenye maisha yetu.
nguvu namna hii, sijaona
Sijajua unatamani ahadi gani ifike kwenye maisha yako wewe, sijui.
wewe
Sijajua unatamani ahadi gani ifike kwenye maisha yako. Lakini Mungu ambaye yuko mahali hapa, nakwambia ana nguvu kuliko wachawi.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Nataka niombe na mtu, nataka niombe na mtu ambaye anasema nataka ahadi ya Mungu itimie kwangu mimi.
sijaona kama wewe,
Nataka niombe na mtu mmoja anasema ahadi ya Mungu haijatimia kwangu, nataka itimie kwangu mimi.
sijaona,
Sikiliza, yuko mtu atatamka neno, atatamka neno, yani neno tu litatimia,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe,
litasimama, litakaa, hata kama nikitamka litasimama. Sikiliza, ahadi ya Mungu ni kutubariki. Ahadi ya Mungu ni kumpendeza katika maisha yetu sisi.
kama wewe,
Hiyo ndio ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu sisi.
sijaona, sijaona ona kama wewe una nguvu namna hii,
Duniani kote hatujapata kuona mwenye nguvu kuliko Mungu.
sijaona kama wewe.
Hakuna mwenye nguvu kuliko Mungu. Sikia, nikwambie, nikutoe wasiwasi, nikutoe woga. Hakuna mwenye nguvu kuliko Mungu. Hakuna, hayupo. Hakuna, hayupo, hayupo, hayupo. Ninaomba uimbe wimbo huu ukiwa katika roho kabisa, mwambie Mungu, sijaona kama wewe. Ukiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Jesus. Sikiliza, kuna jambo limekushinda, kuna jambo limekushinda. Sikiliza, mwachie Yesu. Hata kama ni watoto wako, mwachie Yesu tu, atatengeneza yeye, atabadilisha yeye. Mungu ni muumbaji, Mungu ni fundi, Mungu ni fundi. Sikiliza nikwambie, hata kama umeharibika, maisha yako yameharibika, tumaini lako limepotea, sikia, yuko Mungu anayerekebisha, yuko Mungu Anayetengeneza. Chukua hatua ya imani, nikwambie, sikia. Nakwambia ukweli, niko kwenye madhabahu hii. Chukua hatua ya imani. Beba imani. Beba imani. Itakuvusha. Imani ya Kristo itakuvusha. Karibu Mchungaji Teresia. Nataka utamke neno. Sema neno, sema neno moja tu, sema neno moja tu. Si ndio hivyo naimba? Ha? Ewa, safi. Kanaimba hapo. Kanaimba.
Sema neno moja tu. Sema neno, sema neno moja
Mwambie Mungu aseme neno moja tu kwenye maisha yako, litakuwa.
Sema neno, sema neno moja tu. Sema neno, sema neno moja tu. Yesu sema neno, sema neno moja tu. Sema neno, sema neno moja. Yesu, neno lako, neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja. Yesu, neno lako, neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja tu.
Yes.
Sema neno moja tu.
Wewe ni Mungu. Ukisema ndio, hakuna wa kupinga. Ukisema ndio,
Sema neno, sema neno moja. Yesu, neno lako, neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja. Yesu, neno lako, neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu.
Jesus Lord.
Bila shaka tumelisikia neno la Mungu.
Sema neno moja Yesu Kristo.
Haleluya. Tumelisikia neno mmoja.
Sema neno moja Mungu wa mbinguni.
Mungu aseme neno moja, tumelisikia neno la Mungu. Bwana apewe sifa.
Sema neno moja tu Yesu Kristo.
Haleluya. Kusudi la Mungu kwa watu wake.
Sema neno moja Baba.
Kusudi la Mungu kwa watu wake. Mungu ana makusudi na wewe, na ndiyo maana uko mahali hapa.
Yes. Sema neno moja.
Angelikuwa hana makusudi na wewe, ungelikuwa huko huko duniani.
Sema neno moja.
Mungu ana makusudi na wewe. Angalia yale, usiangalie yale ambayo unayoyapitia. Mungu ana makusudi nawe ili aweze kukutengeneza, na ndiyo maana anakupitisha hapo unapopita. Mungu ana makusudi nawe, anataka kupeleke sehemu.
Yes.
Kuvuka. Sema neno.
Wana wa Israeli, Mungu alikuwa na makusudi nao, na ndiyo maana akaweza kuwavusha wale ambao hana makusudi nao, na ndiyo maana akawatafutia mfalme wa kuweza kuwavusha.
Sema neno. Sema neno. Maneno Baba.
Ni kwa sababu alikuwa na makusudi nao. Hata wewe ndio mchana wa leo hana makusudi nawe, na ndiyo maana amemleta mtumishi wa Mungu mchana wa leo ili uweze kuvuka hapo ulipo, uweze kutoka hapo ulipo, uweze kuondoka mahali ambapo ulipo, aweze kukuponya, aweze kukufungua, aweze kukutoa kwenye lile shimo. Unaona shimo, unaona mambo hayaendi, lakini Bwana ana makusudi nawe, mambo yanakwenda kwenda, mambo yanaenda kufanikiwa. Bwana ana makusudi nawe, aweze kukuvusha katika huu mwaka ukiwa uko katika hali ya amani, hali ya amani, maana ndani yake kuna amani tele. Nyosha mkono wako juu ili neno lake liweze kutimia, makusudi yake yaweze kutimia, ili makusudi yake yaweze kutimia.
Neno, sema neno.
Sema Bwana Yesu, nakuhitaji mchana wa leo,
Kutege Bwana
maana umeongea nami
umeongea na mimi
kwa ajili ya makusudi, na ninaamini
kwa ajili ya makusudi, na ninaamini
katika neno hili unaenda kunipeleka mahali, unaenda kunivusha katika mwaka ujao.
katika neno hili naenda kunipeleka mahali, naenda kunivusha
Hakika sitovuka na tatizo hili. Kuanzia hivi sasa, kuanzia hivi sasa, naondoka, naondoka kwenye mikono mwa wale watesi wangu, kwa jina la Yesu, walionigandamiza, walionigandamiza, mimi natoka, mimi natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaongea maneno ya kwamba sitafanikiwa, mimi nafanikiwa. Waliongea kwamba nitakufa, mimi sitakufa, nitaishi. Yesu, naomba nisaidie, naomba nisaidie kuanzia hivi leo, kuanzia hivi leo, mimi naondoka, mimi naondoka, mimi naondoka. Walininenea maneno ya kwamba nitakuwa ni mtu wa kulia, sitalia tena, sitalia tena. Naachilia kicheko, naachilia kicheko ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, naachilia kicheko, naachilia kicheko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui ulioko mbele yangu, ulioko mbele yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe adui ulioko nyuma yangu, toka kwa jina la Yesu. Wewe adui ulioko kulia kwangu, toka kwa jina la Yesu. Wewe Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hebu ongea, tamka maneno ambayo ya kuweza kukutoa. Ongea kitu kwa Mungu wako, ongea kitu kwa Mungu wako, ongea kitu kwa Mungu wako. Jiachilie, jitamkia neno, jitamkia maneno ya ushindi. Wewe sio mtu wa kufa, wewe sio mtu wa kufa, wewe ni mtu wa kuishi. Nataka utamke neno. Haleluya.
Mawazo,
Bwana asifiwe. Haleluya.
mawazo, mawazo, mawazo,
Kuna mmoja haamini ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Hebu kamata mahali ambapo
mawazo
wewe kama unaumwa, kamata mahali ambapo unapoumwa.
yatimie kwako.
Bwana anakwenda kutenda jambo.
Jesus.
Bwana anakwenda kutenda jambo. Bwana anakwenda kutenda jambo. Katika madhabahu hii ninakuaminishia ya kwamba hautaondoka na ugonjwa, ya kwamba hautaondoka na ugonjwa huo ambao ulionao, hautaondoka na matatizo ambayo uko nayo.
Mawazo yamezuiliwa, mawazo yamezuiliwa, mawazo yamezuiliwa, mawazo
Wewe unayeumwa, wewe ambaye unayehitaji mtoto hapa, unayehitaji mume hapa, unayehitaji mke hapa.
mawazo yamezuiliwa, mawazo yamezuiliwa.
Bwana asifiwe. Studio.
Yeah.
Ninazungumza hivi, hebu niongee kitu watu wanielewe.
Jesus.
Wakati juzi naongea na Mungu akaniambia ya kwamba hakika katika mwaka huu watu nakwenda kuwaponya, watu nakwenda kuwainua, watu nakwenda kuwafungua.
Mawazo. Mawazo. Hayo, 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 hayo. Hayo, hayo. Hayo, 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 hayo. Hayo, hayo. Mawazo hayo.
Hakika naweka maji ya kutiririka ndani yao, mtakwenda kujazwa na nguvu ya Mungu.
Mawazo hayo.
Wewe uliokuwa umeishi katika ukame, Bwana anakwenda kukujaza.
Hauna amani, unakwenda kupokea kicheko.
Yanakimbia. Yo, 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 yo.
Kamata tu mahali ambapo panapokuuma. Wewe ni mgonjwa, wewe ambaye unahitaji amani, una matatizo yako mbalimbali, mkono wako weka kwenye moyo, hebu weka kwenye moyo.
Ah.
Bwana atende jambo, Bwana atende jambo jipya kwenye maisha yako, atende jambo jipya kwenye maisha yako.
Sikia. Sikia.
Ni kwa sababu yuko mahali hapa, ni kwa sababu ya ajili yako, ni kwa ajili ya yule, ni kwa ajili yako wewe.
Sikia. Sikia wewe.
Kamata unapoenda.
Kwenda kwa Yesu. Toka hicho power. Toka hicho na Mungu.
Wewe shetani uliyekamata maisha ya mama huyu, uliyekamata maisha ya baba huyu, uliyekamata maisha ya dada huyu, uliyekamata maisha ya mama huyu, ninakuamuru, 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 achia kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa
Toka achia maisha yake, toka achia afya ya mama huyu, toka achia maisha ya mama huyu, toka achia tumbo la mwanamke huyu, toka achia maisha ya kaka huyu, toka achia maisha ya kijana huyu, baba katika jina la Yesu,
jina la Yesu Bwana. Natangaza neema ya Mungu. Natangaza afya. Amani. Amani ya Mungu. Natangaza amani. Mawazo ya Mungu. Ewe pepo pia unaizuia kazi ya Mungu.
achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Natangaza neema ya Mungu. Yesu Kristo
Mungu akutane na haja ya moyo wako.
Mungu.
Ndio
Mawazo ya Mungu yatimie kwa mama huyu kwa jina la Yesu.
ndio kutana na haja ya moyo ya mwanamke kwa jina la Yesu.
Mungu Mungu wa neema, Mungu tupae nguvu, Mungu tupae ushindi.
Bwana akakuponye, Bwana akakuondolee kilio, Bwana akakuondolee.
Tangaza pea kwa Yesu, pea kwa Yesu. Shika maisha yake. Natangaza, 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 kwenda, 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 kwenda,
Mwachie tumbo, ndio, mwachie, mwachie, kwenda, ondoka, chomoka, chomoka, chomoka.
kwenda, kwenda, tumezuia, tumezuia, tumezuia.
Watenda kazi, wachungaji, malaika, malaika kutoka makanga pita mbele kwa jina la Yesu. Wazee wa kanisa pita mbele kwa jina la Yesu, wachie Shika afya yake kwa jina la Yesu. Achia mipango yake kwa damu ya Yesu. Achia mipango yote
Kwa jina la Yesu.
kwa mamlaka ya Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu ndio. Haya, ondoa. Ondoa kwa damu ya Yesu. Ondoa kwa damu ya Yesu. Ondoa kwa damu ya Yesu. Ondoa mipango yake. Ondoka kwa jina la Yesu. Kila njia ambazo umeziweka kwa baba huyu, umefunga kila njia. Nazifungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya uponyaji wa kazi ya Mungu. Amen.
Nasema
Awe huru kuanzia sasa, nafsi yake, mwili wake na roho yake, katika jina la Yesu.
mawazo ya Mungu natangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Waliopo nje waingie ndani, muda huu ni muda tunaenda kumaliza.
Mawazo ya Mungu, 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 mawazo ya Mungu yatimie kwa Margaret.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila roho iliyosimama kinyume na mama.
Mawazo ya Mungu yakatimie kwa Margaret.
Haleluya.
Wewe pepo wa kuzimu,
Toka!
Mlioko nje, naomba tu
Naipiga.
huna nafasi juu ya mtumishi
tuombe maombi
Natangaza neema ya Mungu.
kuamuru kwa mamlaka.
ya kukupea ulinzi, ili unapoondoka uondoke na ulinzi wa Mungu. Naomba tu
Vunja kila piga roho ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza neema ya Mungu. Natangaza utukufu wa Bwana. Natangaza ushindi wa Kristo Yesu kwa jina la Yesu.
Naachilia uponyaji ukaingie kuanzia utosi hadi unyayo, awe huru nafsi yake,
Haleluya.
Shetani sikia,
mwili wake na roho yake.
Huu ni muda ambao
naizuia mawazo ya Mungu yatimie kwa kijana huyu.
Amen.
Toka
tumefika mwisho wa ibada yetu.
mwaka mkeka,
Bwana apewe sifa.
naipiga madhabahu, naipiga madhabahu
Haleluya, watu wa Mungu, tumefika mwisho wa ibada yetu.
ya Fredi, maisha ya Fredi yamezuiwa, yamezuiwa,
Haleluya.
Katika jina la Yesu
yamezuiwa.
Wale ambao niliwaambia
Chini,
ninasimama kinyume
tuonane, na
chini,
na kila roho ya uonevu iliyosimama
wengine ni vijana, naona wana safari,
chini,
kuingilia maisha ya mama huyu,
naona sijui wametoka, sijui
chini,
naiamuru toka
safari yao ipo, siwezi jua.
naipiga roho ya kizuizi, piga
Haleluya.
toka achia uchumi wake, toka achia
kwa jina la Yesu,
Basi
watoto wake, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
acha niombe kwa ajili ya kuahirisha ibada hii.
Naipiga roho ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Navunja hiyo madhabahu ya uonevu
Yesu, asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu.
Simama wote.
katika jina la Yesu.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kibali ambacho umempea Justina Omara.
Naachilia uzima na uponyaji ukaingie kuanzia utosi hadi unyayo.
Amekanyaga madhabahu tena mara ya pili.
Kapokee
Mara nyingine natangaza neema ya Mungu.
pea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza utukufu wa Bwana. Natangaza ushindi wa Kristo.
Haleluya.
Natangaza kile kilichozuiliwa kwa Justina kuanzia
Baba, katika jina la Yesu ninasimama kinyume
Acha niombe. Mungu wetu mtakatifu wa watakatifu, kati ya mahali pa juu palipoinuka
na
na kila roho ya uonevu.
sana, na kila sababu Baba ya kuweza
neema ya Mungu.
Ewe pepo sikia, enyi mizimu ya ukoo, hamna nafasi juu ya toka,
kukushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tazama Mungu ulikuwa pamoja nasi mwanzo wa ibada hii mpaka Mungu wa majeshi tumefika katika mwisho wa ibada hii.
Yesu,
Heshima na utukufu upewe wewe kwa sababu wewe ndiye Mungu.
toka
Tazama tunaweka mkononi mwako kila mmoja Bwana, na mkabidhi mkononi mwako na kila ambacho Baba tumeweza kukipokea ndani ya nyumba yako.
hata mipango yake, toka,
katika maisha ya wanadamu
Naachilia nguvu ya ulinzi wa kimungu uweze Baba kukilinda, ili Mungu wa Yakobo kiweze kutenda kazi ndani ya maisha yetu.
leo,
Nguvu na uwezo wa kiungu uweze Baba kutawala katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia nguvu na ulinzi wako. Tunapoondoka mahali hapa, uwe pamoja nasi. Ukaweze Baba kututangulia, ukaepusha kila balaa zote, mikosi yote ya humo njiani, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu iwe upande wetu, naomba amen.
nika ndani ya dimbwi la damu.
Tangazo, Bwana asifiwe.
Naachilia uzima na naachilia ufahamu
Usikose mkesha Jumatano, mkesha wa Christmas.
katika jina.
Tutakuwa na mkesha mahali hapa.
Mateso, piga roho za kufinyiliwa.
Bwana asifiwe. Msikose wote.
kwa sababu ni mwema na mwaminifu.
Na siku ya Christmas usiache kuja.
Natangaza mawazo juu ya mama
Ni siku ambayo ya kukumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
neema ikatokee, kibali
Usishughulike na mambo mengine. Hebu tarajia kuja kushughulikiwa wewe na Mungu wako.
Haleluya.
Katie muhuri kwa jina yule aliyezuia asizuie tena kwa jina.
Amen. Wale wote ambao hawajaenda kanisani msiondoke, tukutane. Vijana wote msiondoke,
Ndugu mtazamaji, na wewe ambaye unayetusikiliza hapo, ulikuwa unafuatilia ibada zetu, ulikuwa pamoja nasi, somo letu kama vile ulivyolisikia ya kwamba Mungu kuyatimiza makusudi yake.
wale ambao ni wazee.
Bwana Yesu asifiwe. Kuyatimiza makusudi kwa mtu. Haleluya. Haleluya. Kama wewe makusudi ya Mungu yaweze kutimizwa, lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe ni mtu wa kufuatilia ibada, lazima uwe ni mtu wa kuweza kuhudhuria ndani ya nyumba ya Bwana. Unatakiwa uwe mnyenyekevu ili Bwana aweze kutimiza makusudi yake. Mungu ana makusudi nawe. Acha kukata tamaa, acha kujikatia tamaa kwa sababu jambo lako halijafanikiwa. Bwana anakwenda kukufanikisha. Kama unahitaji mtoto, Bwana anaenda kufanikisha. Amani ya Mungu inaenda kutawala ili makusudi ya Mungu yaweze kutimia kwako. Ni kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Ubarikiwe.
Vijana wote msiondoke, vijana msiondoke,
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana, niko na mtumishi wa Mungu hapa Joshua Kuni. Bwana Yesu asifiwe.
Vijana na wale ndio wataja,
Ibada ilikuwa ina gani?
Na nguvu ya Mungu.
amani ya Bwana itawale. Nendeni siku nyingine, ni kwa sababu
Okay, na ya Christmas tuna ibada kubwa sana hapa RGC Birikani siku ya tarehe 24 hadi Jumatano kuingia Christmas.
vijana wanaondoka.
Una jambo gani la kuambia watu ambao wako mbali?
Tutakutana Jumapili ijayo. Mbarikiwe.
Karibuni nyote mliko mbali, kutakuwa kuna mkesha wa nguvu kumkumbusha Yesu wakati anazaliwa.
Amen.
Ndio.
Wewe unanisikiliza uliko mbali, kuja kwa kuanzia leo ujiandae, ujipange vizuri na huo mkesha.
Wageni tuonane kule ofisini, usiondoke bila kuonana nami. Kuna jambo nataka niongee nawe.
Sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu, niko na hapa mtumishi wa Mungu. Mama, Bwana
vijana msiondoke, vijana wote msiondoke.
hongera sana kwa
Asante na wewe pia.
ilikuwa ibada gani kwa upande wako?
Ibada ya kwa upande wangu ilikuwa ni njema sana. Namshukuru Mungu amenitoa mahali na kunifikisha mahali. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza. Tusikate tamaa, Mungu yupo upande wetu, anatuwazia mawazo mazuri, sio mawazo mabaya.
Amina. Na siku ya Christmas tarehe siku ya Jumatano kuna ibada kubwa sana hapa. Una jambo gani la kuambia watu ambao wako mbali wanatamani siku ya ibada hapa?
Yesu yuko hapa leo, Yesu yuko hapa Bwana, Yesu yuko hapa leo.
Bwana, ndugu watazamaji, niko hapa RGC Birikani, kisima cha uponyaji. Tulikuwa na ibada kubwa sana hapa kanisani. Nataka nichukue nafasi hii kualika siku ya Jumatano na mkesha mkubwa sana siku ya Christmas. Bwana, unapopata taarifa hii, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake na rafiki yake, mwambie ndugu yake, tutakuwa na ibada kubwa sana hapa RGC Birikani. Usiache kufika Mwanagane, Yesu yuko hapa leo. Mtumishi wa Mungu Obed Peter Kainga atakuwepo hapa, lakini bila kusahau tuna mgeni atakuwa anahudumu hapa RGC Birikani, kisima cha uponyaji. Mungu akubariki sana na kutakia maandalizi mema Christmas na Happy New Year in advance. Choo!
Na macho yako